Dube baada ya kafunga goli mbili, na angalia goli ambazo amezifunga na angalia mazingira ya goli ambazo amezikosa. Inatokea kwa mshambuliaji kawaida, lakini kwa upande wa Dube imekuwa ni kama extreme fulani kwa aina nafasi ambazo amezikosa. Ukiangalia Dube mpaka hivi sasa ambavyo tunaongea katika michezo ambayo amecheza Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa na Yanga msimu huu mpya ni jumla ya michezo, angalia hapa michezo, yes, Prince Dube ya michezo 16 yote ameshiriki michezo 16 katika michezo 17, goli 7, assist 4, wastani wa goli 11 amecontribute. Lakini ukiangalia nafasi ambazo ametengenezewa, nafasi kubwa mpaka jana Dube ametumia nafasi 7 tu katika nafasi 29 kubwa ambazo katengenezewa msimu huu, kwamba hizo yani no doubt kwa mtu ambaye ni katili ibidi ya magoli. Okay, haiwezi kinafikira nafasi kwa goli, lakini hata angetumia nusu ya hizo nafasi sasa hivi tungekuwa tunaongelea ana goli 14, 15, 16 na amejishajitenga na wengine wote kutokana na timu ambayo anacheza, aina ya nafasi ambazo zinatengenezewa na aina ya nafasi ambazo anakosa. Mfano jana kaweka goli 2. Umeona goli ambazo amefunga ni goli ambazo zinahitaji mtu awe hatari na amefanya huo hatari. Lakini angalia kamba ambazo wamekosa. 1v1 ngapi na kipa? 2, ambayo kama ile ya kwanza amepaisha alikuwa ni kumhamisha kipa. Kipa anarudi nyuma, anazidi kuliacha goli linakuwa kubwa, bado hakuwa na utulivu wa kuangalia goli. Lakini pia anawekewa pasi nzuri na Chama. 2v1. Sawa? Kwamba unaweza ukamrudisha Chama au unaweza ukafanya vizuri zaidi na unakosa zile nafasi. Kwa hiyo unafunga magoli, watu wanafurahia, lakini kuna maeneo ambayo na kuna tournament ambazo watu wanatamani uweze kufanya vizuri zaidi ya vile. Kwa hiyo kwa Dube ni angeweza kuwa hatari zaidi ya hiki ambacho anakifanya hivi sasa, lakini ndio hicho ambacho kinapatikana kutoka kwake. Na magoli 7 si machache, lakini tungetarajia awe na magoli mengi zaidi kutokana na yale ambayo yametokea. Kwa hiyo kwa upande wa takwimu, kwa upande wa Yanga wamedeserve, na kama wataendelea kucheza hivi basi tutaendelea kuona vipigo zaidi na zaidi katika mechi zao.